Timu yake ya Simba Sports Club ikishuka dimbani huko mkoani Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga kukipiga dhidi ya wenyeji wao Mwadui FC, mchezo uliomalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, magoli mawili yakifungwa na John Bocco Adebayo ambaye baadaye alipewa kadi nyekundu na kutolewa katika mchezo huo, na goli la tatu ikifungwa na Meddie Kagere. Msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara alionekana kuugulia na ikaonekana kuwa msemaji huyo wa Simba Sports Club alikuwa anaumwa ugonjwa wa moyo. Alipatiwa matibabu akiwa mkoani Shinyanga na baadaye alipofika Mwanza akapatiwa tena matibabu, lakini matibabu hayo hayakuweza kuleta nafuu kubwa kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe anaandika anasema, siumwi pressure wala moyo kama ilivyoandikwa mitandaoni, nahisi nimepata food poisoning na ninawashukuru madaktari walionihudumia awali Shinyanga na Mwanza. Nao nisharejea Dar es Salaam tayari kwa vipimo zaidi. Insha Allah kila kitu kitazidi kuwa salama. Hicho ndicho alichokiandika Haji Manara kuhusiana na ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua na kueleza sababu hasa ya yeye mwenyewe kuwa anaumwa, kuwa alikuwa akiumwa kitu gani. Maneno yakawa ni mengi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa anaumwa ugonjwa wa aina gani, lakini mwenyewe ameweza kuelezea aina ya ugonjwa unaomsumbua yeye mwenyewe Haji Manara akiwa kama msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Msemaji wa timu ya Yanga Dismasten naye hakukaa nyuma kuhusiana na swala hilo la Haji Manara kuumwa. Kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika akibeza kitu kama hicho kuwa huenda ni mbinu tu za kutaka kujinasua na siku ya tarehe 30 ambapo Yanga ilionekana kuwa iko on fire, na hapo tarehe 23 iliweza kushinda magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe, magoli yote yakiwekwa kimiani mnamo kipindi cha kwanza na Ibrahim Ajibu akionyesha kiwango kizuri kabisa. Hivyo Dismasten kupelekea kuona kuwa tayari hapo tarehe 30 wataweza kuichakaza Simba katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake huo wa Twitter anaandika, Ee Mwenyezi Mungu, wajalie afya njema wote wanaoumwa warejee kwenye hali zao za kawaida haraka kwa ajili ya kukutumikia wewe na maisha yao. Pia waondolee hofu ya tarehe 30 wale wote waliougua ghafla baada ya kugundua zimebaki siku 6. Akiweka na emoji za kicheko. Na kisha kaweka hashtag inayosema Tambwe mtoboa tundu. Hicho ndicho alichokiandika Dismasten kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa Haji Manara ambaye ni msemaji wa watani zake Simba Sports Club. Ikumbuke tu kuwa Haji Manara pamoja na Dismasten hawa wote ni wasemaji wa vilabu vikubwa kabisa hapa nchini Tanzania ambapo vimeweza kujijengea historia kubwa, na hawa ni watani wa jadi. Na mara kwa mara wamekuwa wakicharurana kwa maneno kupitia mitandao ya kijamii, hususani kule katika kurasa zao za Instagram na hata katika vyombo vya habari wakati mwingine. Basi kwa habari motomoto za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.